Naam, mtazamaji, naibu rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuvunja ukimya kuhusu kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupoteza kazi katika shirika la Umoja wa Afrika. Sote tunafahamu kwamba siku ya jana habari mbaya ziliweza kutanda katika mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya habari hizo kumfahamisha ya kwamba aliyekuwa mkuu katika uongozi huo wa Umoja wa Afrika Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kupoteza huo wadhifa aliokuwa nao, na leo hii Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua ameweza kurusha maneno makali ambayo mrengo wa Azimio haujaweza kuupokea kwa njia sahihi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika wa maendeleo ya miundombinu kabla ya kupewa barua ya kumaliza muda wake kuwa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika. Musa Faki ndiye mtu ambaye aliweza kumpa barua Februari tarehe 19 mwaka 2023. Barua hiyo haikuweza kupokelewa vizuri na waziri mkuu huyo wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Naam, na siku ya leo Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua anayetoka katika mrengo wa Kenya Kwanza, yeye pamoja na mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Rais William Ruto, ambao wameweza kukumbwa na upingamizi mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya Kenya Kwanza. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka maneno haya wazi ambayo yameweza kushangaza wengi. Imeweza kusemekana ya kwamba kutokana na maandamano ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiyatekeleza katika taifa hili la Kenya yameweza kuchangia yeye kupigwa kalamu katika uongozi ama wadhifa aliokuwa nao katika shirika la AU. Na Bwana Rigathi kwa kweli ameweza kuweka wazi ya kwamba ameweza kufurahishwa na tukio ambalo liliweza kumtokea mkuu wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu tukio ambalo liliweza kumkumba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na maneno ambayo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuyasema? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.